Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV? E bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo tunaweza kusema kama vile ni tusi kwenda kwa Diamond Platnumz. Hili ni tusi kutoka kwa Konde, yani Harmonize kwenda kwa Diamond. Kama ulikuwa hujui bwana, hiki kitu kikifikiria kwa undani sana unaweza ukaona kabisa kwamba hili ni tusi. Sasa ngoja nikuelezee ili uweze kuelewa ukiwa kama kijana au ukiwa kama mtoto wa town, mtu ambaye mwenye uwezo mkubwa sana wa kuchanganua mambo, basi obviously unaweza ukaelewa nini namaanisha au kitu gani hapa ambacho Harmonize alikuwa anamaanisha. Nadhani utakuwa unakumbuka stori za Popobawa. Ni moja kati ya vitu ambavyo vilitrend sana hapa Bongo. Na ni moja kati ya vitu ambavyo viliibua mijadala mingi sana mizito kipindi kile. Naam. Sasa jambo ambalo limehappen bwana ni kwamba hivi karibuni tuliona kwamba Diamond alidai kwamba nyumbani kwake analogwa, kuna mtu amemtumia popo na akawa ananing'inia pale mlangoni. Sasa hiki kitu bwana ni kwamba Harmonize ameclaim kwamba yeye ndiye mtu ambaye anatuma mapopo kwenye nyumba za watu. Umeona bwana, hicho ndio kitu ambacho Konde mwenyewe amekithibitisha kwamba issue za popo na nini kwa Diamond yeye ndo anahusika. Hilo limedhihirika baada ya kuposti video ambayo tumeshaizungumzia, lakini pia vile vile akaweka ujumbe katika Insta story yake pale juu kwamba yeye anaitwa Mzee Popo. Kwa hiyo ni kwamba yeye anaitwa Mzee Popo, lakini sio tu kwamba ameishia hivyo Harmonize kujiita kwamba yeye ndo Mzee Popo, akaandika pia ujumbe ambao unasomeka hivi kwamba nikikujia usipotangaza narudi, bora useme ndugu yangu. Umeona bwana. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba kwa kipindi kile scenario ilikuwa ni kwamba mtu akipitiwa na popobawa lazima utangaze. Yaani hiyo ilikuwa ni kawaida, ni kwamba ukipitiwa na popobawa lazima utangaze kesho yake asubuhi, na usipotangaza anarudi. Umeona bwana. Kwa hiyo sasa Harmonize anadai kwamba kama Diamond aliamua atangaze mtandaoni, maana yake yani kwamba kama Diamond aliamua atangaze kwamba popo ameenda nyumbani kwake, ilibidi afanye hivyo kwa sababu asingetangaza angerudi. Kwa ndio maana hapa Harmonize ameandika kwamba nikikujia usipotangaza narudi, bora useme ndugu yangu. Afa akamalizia kwa emoji za kucheka, akaandika pale naitwa Mzee Popo. So hii imekuwa ni story ambayo imetrend sana huko mitandaoni na watu wameona kwamba hapa bwana alikuwa anamuhusu, alikuwa kama vile anamjibu Diamond Platnumz kwamba ametangaza kwamba nyumbani kwake ametembelewa na popo bawa, sorry na popo, kwa hiyo ilibidi atangaze, vinginevyo popo angerudi. So hapa kwa mtu hapa amekuja ameandika kwamba kwa sasa Harmonize anasema kwamba anaitwa Mzee Popo kwani hili ni jina linalohusiana na tukio lililotokea juzi nyumbani kwa Diamond Platnumz. Okay, kuna page nyingine hapa inasema kwamba bwana, ila huyu jamaa ana vituko kweli kweli. Yaani hivi ni vibonzo. Tunajua Harmonize ni mtu ambaye wa matani na amefanya hivyo kama vile kuchangamsha Instagram kupitia kitu ambacho kilimtokea Diamond kule. Kwa mtu amesema Harmonize anasema kwamba nikikujia usipotangaza narudi, naitwa Mzee Popo. Alafu akaelezea hapa chini bwana vita ya Harmonize na Diamond bado ni kali sana na inaonekana inaendelea. Harmonize anamwambia Diamond kuwa asipotangaza kuwa ni yeye aliyemjia siku ile atarudi tena. Hivyo basi yeye ndiye yule popo wa siku ile mlangoni kwa Diamond. So hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Sasa ukiwa kama mdau, tuwekee na wewe pia maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment na subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.